Kama hauna changamoto huwezi kuelewa umuhimu wa maombi, na kama hauna vita huwezi elewa kabisa umuhimu wa maombi. Lakini nataka niseme kwamba maombi ni dawa. Maombi yanaleta uzima, maombi yanaleta afya. Kati ya funguo ambayo Kristo alitupatia tuweze kuitumia katika mahitaji na katika kuwasiliana na Mungu, basi ni funguo ya maombi. Funguo ya maombi ni funguo ambayo Kristo Yesu alitupa, ambayo tunaitumia mpaka leo hii kuweza kuwasiliana na mbingu na kuweza kupokea chochote ambacho tunakihitaji kwa njia ya imani. Weka mkono mahali panapokusumbua, Yesu mtenda miujiza atakuponya kabisa na utakuwa mzima. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye wakati huu amegusa mkono mahali panapomsumbua. Ameinua imani yake kujiunganisha na sauti hii. Na kuomba Mungu kwa neema na mamlaka ulionipa kama mwombezi, natamka uponyaji kwenye eneo ambalo limewekewa mkono. Ewe madhaifu, ewe ugonjwa, ewe mashambulizi, na kuamuru ondoka kuanzia sasa. Na kuamuru ondoka kuanzia sasa. Hayo magonjwa yakuachie, hayo maumivu yakuachie, hilo tatizo likuachie. Maombi haya haya yapenye katika ulimwengu wa roho, yageuke yawe hai katika maisha yako, yageuka yawe dawa katika maisha yako. Ewe maumivu, ewe mateso, ewe uchungu, na kuamuru ondoka. Ewe ugonjwa, na amuru ondoka. Wewe unanisikia, ni roho kamili. Chochote ambacho kinakutesa ni roho kamili kinanisikia. Ninakiamuru na kukiapisha kwa jina la Yesu ya kwamba kiondoke, ya kwamba kiondoke, ya kwamba huo ugonjwa kuachie. Achia kwa jina la Yesu. Ewe roho ya magonjwa, ewe roho ya kugonjeka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya pepo ambayo umeleta uharibifu, umetaka pesa itumike tu iishie kwenye magonjwa. Kila ukipata pesa inaishia kwenye magonjwa. Kila ukitaka kufanya maendeleo magonjwa yanainuka. Ewe pepo la magonjwa, na kuamuru ondoka. Ewe roho ya maumivu, ewe roho ya uharibifu, na amuru ondoka katika jina la Yesu. Uko mwingine umeweka mahali hapo kwa niaba ya ndugu yako, na amuru kwa aliko apokee ufungulivu, na amuru kwa apokee uponyaji. Nafungua kila kifungo ambacho kimekukaa, nafungua kila roho ya mateso iliyokukaa. Toka wewe ugonjwa, toka wewe madhaifu, toka kuanzia sasa. Naamuru yeyuka, yeyuka wewe ugonjwa, yeyuka wewe ugonjwa, toka maumivu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka ya kuamuru magonjwa, tumepewa mamlaka ya kupooza magonjwa. Nami naamuru magonjwa yaondoke, nami naamuru mateso yaondoke. Natamka uzima, natabiri uzima ndani yako. Naamuru upokee uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa. Maumivu yeyuka, mateso yeyuka katika jina la Yesu. Nagonga muhuri, nagonga muhuri katika ulimwengu wa roho ya kwamba wewe ni mzima. Naingia kwenye kiwanda cha udaktari, naingia kwenye kiwanda cha kidaktari. Naamuru kwa jina la Yesu, malaika wanaohusika na uponyaji washuke na wakuponye, washuke na wakuhudumie. Malaika wanaohusika na uzima washuke wakupatie uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nimetuma malaika waje mahali hapo, nimewaamuru wakuletee uponyaji wako, wakuletee muujiza wako, wakutakase. Pokea utakaso, pokea utakaso, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, ninakukataa. Ewe maumivu, ninakukataa. Toka achia mwili huu, toka achia mwili huu. Kauka kuanzia sasa, kauka kuanzia sasa, yeyuka kuanzia sasa. Ninakupiga roho ya magonjwa, roho ya maumivu na mateso, vyote vikuachie. Oh, rabasikapa rebashiando. Nasikia moto wa ufungulivu, nasikia moto wa ufungulivu. Vitu vya giza vyote vinateketea, mapepo na ugonjwa unateketea. Teketea ugonjwa, teketea ugonjwa. Unanisikia wewe ni roho kamili, na kuamuru wewe ugonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huu sio mwili wako, haya sio makao yako. Ninakukataa, ninakufuta, ninakupiga na kuamuru chemka, na kuamuru toka, toka na maumivu yako, toka na uzito wako, toka na maumivu yako. Huo uzito kuachie, hayo maumivu yakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo shambulizi, hayo mashambulizi ya afya ya kuachie kuanzia sasa. Pokea afya kamili, pokea uponyaji kamili, pokea uzima kamili. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Ewe magonjwa yeyuka, ewe mateso yeyuka, toka mateso yote, toka magonjwa yote, haijalishi ni kwa muda gani yamekaa ndani yako. Naamuru uzima, pokea uzima, uwe hai kuanzia sasa, uishi tena kuanzia sasa, usonge mbele tena. Funguliwa sasa, funguliwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea afya njema katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbingu na nchi akuponye. Rudia rudia tena maombi haya, utasikia uponyaji na utasikia ukamilifu na utamshuhudia Mungu kwa matendo makuu.
Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyeomba na wewe, na hakika Yesu wa mbingu na nchi ndiye mponyaji, ndiye daktari, amekuganga na amekuponya. Maombi ni dawa. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati.